Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku yetu ya mwisho ya mfungo wetu wa siku 7 za ukombozi. Na nilipokuwa nikijiandaa kwa ajili ya ibada siku ya leo, na Mungu akanipeleka katika maandiko haya naenda kuyasoma na kunipa maelekezo ya kukuambia asubuhi ya leo. Na maandiko yetu yanatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kama agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Sasa nilipokuwa nasoma hapa, Mungu akaniambia, akasema nami, akasema sikia, katika mfungo huu wa siku 7 ukiwa umebeba ukombozi, akasema kitu kikubwa ninachoenda kukifanya ni kubadili majina ya watu wako. Nikasema yes. Akaniambia ni kubadili majina. Anasema mimi Mungu nikija nikifanya jambo jipya huwa nabadili jina, na ninapobadili jina kuna anointing, kuna upako, kuna nguvu inayoambatana na jina jipya. Ndio maana akasema nimembadili Abraham kuwa Ibrahim, kwa maana kwenye Ibrahim kumebeba nguvu kwamba yeye atakuwa ni baba wa mataifa mengi, lakini jina litakuwa limekaa kiagano, si kwa ajili yake tu, bali na uzao baada yake na vizazi vyake. Kwa akasema hii kitu mlioifanya, haya maombi mlioifanya si ya kawaida, ninaenda kubadili majina ya watu wako niliokupa wahudumie, ninaenda kubadili majina. Kwa hiyo siku ya leo tunapoenda kuufunga huu mfungo wa maombi ya ukombozi, jina lako katika ulimwengu wa roho linabadilishwa. Ninamwona Yakobo anabadilishwa jina lake, anasema hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israel. Kwa hiyo tunaona Bwana anapotaka kukubariki baada ya kukukomboa analibadilisha jina, na lile jina linabeba baraka, linabeba agano. Anasema nitakapoliangalia Ibrahimu nitalikumbuka agano langu hili, kwa maana hautaitwa Abraham tena, bali utaitwa Ibrahim. Ukiendelea kusoma utaona vivyo hivyo hata Sara alibadilishwa jina baada ya kuwa Sarai, akasema kuanzia sasa utaitwa Sara, kwa maana Mungu anayabadilisha majina. Oh, sijataka kuingia kuelezea nguvu iliyopo katika majina, kwa sababu ningeenda kwa Yesu Kristo pale ambaye alipewa jina lililoadhimishwa kuliko majina yote, na ndilo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo, kwa maana kwa jina hilo kila goti hupigwa, kwa vitu vya mbinguni na vya kuzimu na vya duniani, kwa maana jina lile lina nguvu lililofanya ukombozi na Mungu kumnunulia watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa. Ipo nguvu katika jina la Yesu, na ndio maana tunapolitaja jina la Yesu kila kitu kinakaa chini. Tunapoliitia jina la Yesu kila kitu kinafunguka, hata vyenye Uhai na visivyo na uhai vinalisikia jina la Yesu. Vinaweza visisikie mambo mengine, lakini linavyotajwa jina la Yesu, kila chenye uhai na kisicho na uhai kinasikia jina la Yesu. Sitaki niende sana huko, lakini nataka nikwambie katika mfungo huu Bwana amekubadilisha jina. Bwana amekubadilisha jina. Na utajuaje Bwana amekubadilisha jina? Kwa ishara, ajabu, miujiza ambayo inaenda kutokea. Kuna vitu vinaenda kutokea ndani ya maisha yako kuanzia leo, na utabaki mdomo wazi ukimshangaa Bwana. Kuna mahali ambapo yamkini hata haukuomba kwa wiki nzima hii ulipita hata hukuomba. Kuna kona ambazo hata haukuomba, lakini Bwana ataanza kukushangaza kwa hizo. Halafu utasema, he, mbona hiki sikuomba? Issue sio kwamba ulikiomba ama haukukiomba. Unamwabudu Mungu anayescan vitu vyote, habakizi uchafu wowote, habakizi kifungo chochote. Wewe kama mwanadamu unaweza kuwa umeviona vifungo vichache ukatamani Bwana akukomboe kwa hivyo, lakini yeye aliyetujua, anayetujua, aliyetuumba kwa mkono wake, aliyetuchora kwenye kitanga cha mkono wake, anatujua zaidi na anaelewa na vifungo tunavyovipitia. Nataka mtu mmoja napoenda kuomba wakati huu, Bwana anaenda kulibadilisha jina lake na ataenda kushuhudia jinsi ambavyo Mungu anaenda kuanzisha maisha mapya. Ile hofu inavyoondoka, utaona hofu inaondoka, utaona umaskini umekuondoka, madeni yanayeyuka, unashangaa afya imeingia, furaha inaingia. Kuna watu hawajawahi kuexperience happiness, hawajawahi kuwa na furaha, hawajawahi kuwa na kicheko, na wakazoea kwa sababu waliona kama ni kitu cha kawaida. Lakini Bwana anaenda kukupa kicheko, kwa maana Bwana amekubadili jina, ameenda kutengeneza agano. Mungu anatengeneza agano na wewe, si na wewe tu, bali na uzao ujao, kizazi baada ya chako. Lakini wewe ndio lango la miujiza, ishara na ajabu ambayo inapita kuanzia kwako hadi uzao wako. Sijajua kwa nini Mungu amesema haya, lakini ninajua kitu kimoja, anachokisema amekwisha kukithibitisha katika ulimwengu wa roho. Hongera kwa mfungo huu, hongera sana kwa huu mfungo. Na wale watu ambao walishindwa kufunga huu mfungo, Bwana akakuone na kukubadilisha jina kwa jina la Yesu. Bwana akakuone, Bwana akakutetee, kwa maana tulisimama pia hata kwa ajili yako wewe ambaye hukufunga, lakini ni mmoja wa familia yetu. Tulifunga si kwa ajili yetu tu, bali tulifunga kwa ajili ya familia hii kubwa ya Anza Siku na Bwana. Wewe ni mwanafamilia. Ni ombi langu asubuhi ya leo, kwa namna iwayo yoyote, Bwana akakutetee, Bwana akakupiganie, Bwana akakubadili jina, na neema yake isikuache kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama haukufanikiwa kufunga, yamkini ulifunga ukaishia njiani kwa sababu mbalimbali tunazielewa, kwa sababu mbalimbali tunaelewa kabisa. Mungu anakujua, Mungu anakupenda. Pendo la Bwana ni kubwa ndani ya maisha yako. Kwa naenda kuomba, hii ni kwa ajili ya familia yote. Bwana anabadilisha majina familia nzima ya Anza Siku na Bwana, kwa maana hatukufunga kwa ajili yetu tu, na wala hatujawa wabinafsi hivyo. Upendo wa Kristo katika familia yetu ya Anza Siku na Bwana ni mkubwa mno. Tuliomba hata kwa ajili yako ambaye hukufunga, tuliwakilisha, tulisimama kwenye eneo lililobomoka, mahali ambapo ukuta ulipobomoka tulisimama kama alivyosimama Nehemia kujenga ukuta wa Yerusalemu, na sisi tulisimama mahali palipobomoka hata kwa ajili ya wenzetu ambao hawakuweza kufunga, maana Bwana aliachilia mafuta kwetu kuwawakilisha nyinyi wenzetu ambao hamkufunga. Na siku nyingine mwingine aliyefunga leo anaweza akashindwa kufunga, wewe ukafunga kwa niaba yake. Ndio upendo na ndio familia yetu ya Anza Siku na Bwana. Nataka niende nikaombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umetubadilisha majina siku ya leo e Bwana, ili upitishe muujiza wako na nguvu zako. Mungu, nakushukuru kwa neema yako, kwa maana majina yetu kwa hali ya binadamu yanabaki vile vile kwa sababu yamekwisha kuzoeleka, lakini katika ulimwengu wa roho yule umembadilisha jina. Aliyekuwa maskini umemwita tajiri, aliyekuwa mgonjwa umemwita mzima, aliyedharauliwa umemheshimisha, aliyekata tamaa umemweka nguvu mpya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, nakushukuru kwa maana aliyedharaulika tayari anaenda kuheshimika, aliyetukanwa tayari anaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa kutubadilisha majina kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri. Wapo watoto wako mahali hapa ambao walidharauliwa na familia zao, walidharauliwa na koo zao, walionekana hawana maana, yamkini kwa sababu Na fedha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante, maana umembadilisha jina, umembadilisha jina ili aweze kuheshimika. Ninaona Bwana ukimheshimisha mtu mmoja, ninaona Bwana ukimhamisha kwenye nyumba ndogo ya kupanga unampeleka kwenye nyumba kubwa. Ninaona mwingine unamtoa kwenye nyumba ya kupanga unampeleka kwenye nyumba yake. Wewe ni Mungu wa ajabu sana, Mungu wetu ni wa ajabu mno, unashangaza, matendo yako ni ya ajabu sana. Baba, nakushukuru kwa maana namuona mtu mmoja unamchomoa kwenye kuajiliwa, unaenda kumfanya akaajiri watu, unaenda kumpeleka kwenye kampuni yake, unaenda kumpeleka kwenye mafanikio yake. Wewe ni Mungu wa ajabu sana, wewe ni Baba yetu, tunajisikia fahari kukuchagua wewe, Mungu wa kweli, Mungu unayejibu, Mungu unayejibu kwa moto. Oh, jina lako ni Mungu wa ajabu sana, wewe ni moto ulao. Pokea sifa, heshima na utukufu. Baba, asante maana umetubadilisha majina yetu, umetubadilisha majina yetu. Baba, nakushukuru. Wapo watu ambao unasema na mioyo yao, wapo watu ambao wanavutika kuzishika sadaka zao na kujiambatanisha na kwa kubadilishwa kwa majina yao, wanajiambatanisha kulitengeneza agano lako Mungu liye hai. Baba, ukazipokee sadaka, ukazitakabali lile sadaka ikawe agano ya kubadilishwa jina, sadaka ikawe agano ya kubadilishwa jina, kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri, kutoka kwenye kudharauliwa kwenda kwenye kuheshimiwa, kutoka kwenye kushindwa kwenda kwenye kushinda, kutoka kwenye kuajiriwa kwenda kwenye kuajiri, kutoka kwenye biashara ndogo kwenda kwenye biashara kubwa, kutoka kwenye umaskini wa kutupwa kwenda kwenye utajiri, kutoka kwenye kumilikiwa kwenda kwenye kumiliki. Bwana uliye hai, Mungu wetu wa kweli, wapo watoto wako wanaotamani kumiliki nyumba zao, wanaotamani kumiliki magari yao, wanaotamani kumiliki afya zao, wanaotamani kumiliki furaha zao, wanaotamani kumiliki ndoa zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, sadaka hii e Bwana ikapiga kelele kwenye kiti cha enzi, kuachilia majibu kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa hitimisho hili la mfungo wetu wa siku 7. Tunaziona nguvu ndani zisizo za kawaida. Tunaona kubadilishwa majina yetu, tunaona kufanywa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapo waliokuwa na majina yaliyo hai lakini ndani wamekufa. Baba, tunakushukuru maana unaenda kutoa ule umauti wa rohoni, unaachilia uzima wa ndani, tena si uzima utu bali uzima wa milele, kwa maana tutatembea kwenye kweli yako, tutatembea kwenye ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa furaha na amani. Mungu, katupe maisha marefu, tukawaone watoto wetu vizazi hadi vya nne huko kwa furaha, kwa amani, kwa ushindi, kwenye afya njema, mbali na hofu, mbali na kuonewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Utatufanya mahali tunapoishi kwa mahali pazuri sana. Wapo watu wanaokaa kwenye nyumba zao lakini hawafurahii mahali hapo. Wapo watu wanaokaa kwenye ofisi zao lakini hawafurahii ofisi zao. Kwa jina la Yesu, asante, maana unaenda kufanya mahali pabaya kuwa mahali pazuri kwa jina la Yesu, kwa uzuri wa utakatifu wako. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya hatma ya mfungo huu wa siku 7. Mungu aliye hai, wapo watu ambao unaenda kuwaonyesha ishara na ajabu. Wapo watu ambao unaenda kuwafunulia na kuwashangaza mambo makubwa ulioyafanya. Wapo watu walioishia nyumba zao katikati, unaenda kuziendeleza zile nyumba zao. Wapo watu ambao ninaona maelfu umewafuta madeni yao, umewafutia madeni yao, umewafutia madeni yao, umewawezesha, umewapa fedha za kwenda kulipa yale madeni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, lakini wapo wanaodai pia, wao wanaenda kulipwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Wapo ambao wameapply tenda, unaenda kuwapa. Ni mambo ya ajabu mno Mungu unaenda kuyafanya. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana.
Tumekuwa na mfungo mzuri wa siku 7. Aya, natamani hata kuendelea, lakini ni kwa kadri ya Mungu atakavyosema. Lakini Mungu wetu ni mwema. Tunapohitimisha mfungo huu wa siku 7, tunatamani ipo siku nyingine Mungu atakaposema tufunge tena kwa mfululizo. Mungu akubariki na uwe na furaha kubwa ya kumiliki muujiza wako. Ninakuhakikishia utashuhudia tu, Bwana anaenda kukushangaza. Kuna watu wengine Mungu alianza kuwashangaza toka siku ya kwanza. Kuna watu wengine walikuwa wanadhani wacha niendelee tu, na kuhakikishia sasa, kuanzia sasa Bwana anaenda kukushangaza. Bwana anaenda kukushangaza. Mimi Mungu ananishangaza kila siku itwapo leo, na we Bwana anaenda kukushangaza kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu wangu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi ama kama unataka kujiambatanisha na sadaka kwenye maombi haya ya kufunga huu mfungo wetu, basi unaweza ukatoa ama ukanipigia ama ukawasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na Jumapili njema. Amen.